Alipumziki?
Linapumzikaje wakati tumekuja kutinga nusu fainali, robo fainali?
Bora kuja kuwafunika.
Yaani ujue una Mtanzania yoyote usiangalie Taifa Stars ikitinga robo fainali alafu unaangalia nyumbani au unaangalia kwenye TV, njoo uishuhudie uwanjani. Hapo ndo unakuwa unafaidi kila kitu. Kuna mambo mengi hapo uwanjani ambapo kwamba yani wewe unayakosa mambo mazuri. Kwa mfano kama burudani kama hii hapa, unakuta kwamba wewe unaiona, yani uioni, sisi tunaiona tuko nini? Tupo tuko uwanjani. Kwa hiyo tunasema kwamba kitu kimoja, tinga chani, tinga robo fainali Tanzania.
Na ukitazamia mchezo uliopita dhidi ya Mauritania na mchezo wa hii leo dhidi ya Madagascar, unahisi Tanzania itakuwa na njia nyepesi kwenda robo finali rasmi?
Kwa kweli ukiangalia kwamba uwezo wa vilabu ambavyo yani timu ya nchi ambazo tumeunganishwa, yani kwamba Madagascar, sijui Burkina Faso, alafu na nani Mauritania na yule nani Afrika ya Kati. Ukiangalia hizo timu zote hizo na hizo nchi zote, kama tumemfunga Burkina Faso, Madagascar yeye nani mpaka asifungike? Sisi tunasema kwamba tumezamilia, sisi tumekuja kwa lengo moja. Si shida yetu sisi wa Tanzania kwamba yani tumezindua kombe na kombe libaki hapa. Tushaongea toka mwanzo. Tunachotaka kwamba sisi ni ubingwa tu, hamna kitu kingine. Robo finali hiyo hapo tayari. Tunachokiangalia ni nusu finali. Baada ya nusu finali sasa ndio tunasema kwamba tunaorodhesha watu wangapi kwa ajili ya kwenda kuangalia finali Kenya.
Wameshajiandaa.
Sasa hivi ni daftari la kuorodhesha watu ambao wanaenda kuangalia finali Kenya. Kwa sasa hivi tunasema kwamba sisi tushakata tiketi tayari na ya kwenda Kenya tayari yani kinachosubiriwa tu ni ratiba kusema itakuwa tarehe ngapi basi.
Na unawaambia nini mashabiki ambao bado hawajafika eneo hili?
Ndio maana nawaambia, nasema hivi, ujue unapokuwa huko nyumbani alafu kwamba una Taifa Stars unaangalia kwenye TV unakuwa unaikosea heshima. Yaani uzuri wa Taifa Stars na raha ya Taifa Stars njoo ione uwanjani alafu ndio ufaidike, kwa sababu ukiangalia wewe Mzize sometimes huwezi kuona vile anavyofanya, Shabalala huwezi kuona vile anavyofanya. Ukimwangalia nani huyu nani huyu wachezaji kuna Faisali, kuna Kagoma, kuna nani, yani vitu wanavyovifanya Wakisopu, sijui nani Nado, alafu vitu wanavyovifanya unakuwa uvioni.
Faisal Sopu,
Sasa ya nini uangalie kwenye TV? Hebu njoo uwanjani uangalie Taifa Stars inavyofuzu chani, imefuzu chani, sasa inaenda kufuzu robo finali na tunaenda nusu na tunaenda finali.
shukrani sana.
Nami nashukuru sana.
Baadaye kama unavyoshuhudia, bado wanaendelea kuzungumza na mashabiki nje kabisa ya dimba la Benjamin Mkapa, bado wakiendelea kuanikiza kuelekea kunako mchezo huo, na kubwa wanazungumzia kuhusiana na hisia zao kuelekea kunako mchezo huo. Kwema.
Kwema.